Kwako sikuoni hapa. Eh. Sikia basi, mimi mteja nishampata tayari na hela anayo mfukwa shati sasa hivi. Kwa hiyo unachoomba uje hapa na mteja ana miezi 4 nataka ailipie kwenye chumba chako. Sasa sijajua muda huo utakuwa wapi. Sasa hivi unakuwa unazingua, fanya faster kwa sababu tunajua tena madalali yetu kwa wengi sisi. Alafu vile vile pia muda wote nikamkosa mimi yule. Na chumba pia natabidi nikiangalia kama mazingira gani, kama kuna singboard safi, nijue kwamba namtata vipi mteja huku. Fanya hivyo basi faster basi. Ah, unaniangusha bwana. Mimi sijakuzoea kwa hivyo bwana.
Samani kaka.
Bila samani.
Za saizi.
Safi tu.
Safi. Nilikuwa naomba kwenda uani.
Ah, sawa sikia. Umeona hapo? Kunja uone pembeni. Kuna chopa utaingia hapa.
Na sawa, asante.
Ah, sawa sawa. Sikia basi. Mimi nakuja sasa hivi. Sasa hivi nakuja chapo basi kidogo. Somo kama dakika 5 hivi nakuja hapo. Mimi sinaga uswahili unanijua, sinaga mbambamba. Mimi dalali smart, dalali msafi, sinaga akili ya kipumbavu pumbavu. Nakwambia nakuja sasa hivi ningoje. Ah, poa poa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Kaifa.
Samani.
Bila samani mzee.
Mimi sio mwenyeji sana katika ile eneo. Mimi natokea sehemu moja wanaita Bukoba Kaitaba.
Sasa.
Sasa
Kaka. Asante sana. Mimi naweza nikaenda tu.
Kuwa na amani tu. Sawa. Mimi dalali msafi.
Sasa samani. Mimi nilikuwa naomba mnisaidie kitu kimoja. Niko namuulizia mzee mmoja anaitwa Mzee Mnyanyange. Sasa sijajua nampata wapi, maana nimezurura sana, nyumba nimesahau. Si unajua umri tena.
Mzee Mnyanyange mimi simfahamu kwa sababu ni jina geni sana kwangu. Kikweli simfahamu.
Mimi Mzee Mnyanyange ninayemfahamu ni mzee mmoja hivi ambaye mguu wake mmoja kama mbovu hivi.
Hey, swadakta. Ayalambada yakadabada. Mguu wake mmoja ni mbovu, anaburuza hivi.
Eh.
Naomba mnisaidie jamani, ili niweze kumpata huyo mzee.
Lakini huyo mzee Mnyanyange mbona hakai mtaa huu? Anakaa mtaa wa bondeni huko.
Sawa. Mimi basi naomba mnisaidie kitu kimoja. Mimi nitawapa kiasi chochote kile cha pesa ili mradi tu mnisaidie kunipeleka kwa huyo mzee. 5,000 hii babangu. Naye mama chukua hii.
Mzee. Nasema asante sana kwa sababu hii fedha hatujakuomba sisi. Umetupa kwa moyo wako mzuri. Na niseme asante sana, Mwenyezi Mungu akubariki. Nasema hii fedha kwa kuwa hatujakuomba, umetupa mwenyewe. Nasema asante sana, Mwenyezi Mungu akubariki.
Mimi nisaidieni tu kunipeleka huko. Mimi nitawaongeza na nyingine.
Sawa, tongozane wote basi. Haina shida.
Hebu ngojeni kwanza. Nikijaribu kuangalia naona kabisa kuna kitu hakiko sawa. Samanini. Unajua siko njema sana kiafya. Kwa hiyo nikitembea umbali mrefu huwa mapigo ya moyo yanakwenda mbio. Sasa naomba tupumzike pale angalau dakika moja tu. Mimi nitawaongezea pesa nyingine. Mimi nitawapa pesa. Tutulie hata pale.
Sawa. Tuende tukaenda.
Kwenye njia ndani tena huku kwa Pacome. Pacome Zouzoua cheza ndani, Stephane Aziz Ki. Bado Azizi.
Breaking news. Jeshi la polisi linawatafuta vijana wawili ambao mpaka sasa bado hawajafahamika majina yao kwa kosa la kumwibia afisa wa polisi begi ambalo ndani yake kulikuwa kuna bunduki. Kwa mtu yoyote atakayeweza kufanikisha kupatikana kwa vijana hao, basi serikali itampa zawadi nono.
Kiasi cha shilingi milioni 10 au kupiga simu namba 0655838781. Mimi kwanza nashukuru sana kwa ukarimu wenu. Kitu ambacho kimenivutia ni namna gani ambavyo mmeweza kunikarimu. Kama nilivyoelezea, siko sawa kiafya nikitembea muda mrefu. Wewe unaitwa Shu eh?
Ndiyo, naitwa Shu. Lakini umefahamu vipi jina langu?
Eh?
Umefahamu vipi jina langu?
Hata huyu pia jina lake nalijua. Mimi natamani sana kuwasaidia, na kinachonifanya mimi niwasaidie nyinyi, hii yote ni kutokana na ukarimu wenu ambao mmenionyesha mimi. Ngoja niwaambie kitu kimoja. Mmemwona huyu mzee ambaye namfuata huku? Ni mzee ambaye aliyekuwa amefukuzwa kazi kazini, lakini pia alikuwa na changamoto, alikuwa hana uwezo wa kupata mtoto. Hivyo nimeweza kumsaidia, sasa hivi amerudishwa kazini na amepata watoto wengi sana. Lakini pia ni mtu ambaye alikuwa ameshakufa miaka mingi iliyopita. Mimi niliweza kumsaidia na kumtoa kwenye usukule.
Du.
Sasa hata ninyi nikiwatizama naona kabisa kuna vita kubwa ambayo mnapigana nayo. We binti, wewe umeachika kwenye ndoa yako si chini ya mara 10, na hii yote ni kwa sababu ya ugumba uliokuwa nao. Uongo?
Kweli, ni kweli, ni kweli.
Najua kuna muda hata ukifanya biashara unaona kabisa hela zinapotea na kwenda kusikojulikana.
Kweli.
Najua hata wewe ni dalali mkubwa sana, lakini mwisho wa siku unapata vidili vidogo vidogo vya vyumba, si ndio?
Ndio mzee, upo sahihi, ni kweli.
Natamani sana kuwasaidia, lakini unajua mara nyingi binadamu huwa tunakosa fadhila. Sasa nisije nikawasaidia mwisho wa siku mkashindwa kurudisha hata shukrani. Tuache tu, maana binadamu wengi nyinyi hamna shukrani. Tuondokeni.
Mzee, hapana mzee bwana. Kama mzee umeamua kutusaidia, tusaidie tu. Na unaonekana ni mzee ambaye mwenye busara, mzee mkarimu. Tusaidie tu mzee bwana. Tunakuomba tafadhali.
Sawa. Madam nyinyi mmeamua kunisaidia mimi na kunipeleka kwa huyo mzee, basi wacha na mimi niwasaidie ili mkikaa kwenye maisha yenu mwe mnanikumbuka. Mimi nataka niwapatie utajiri. Wewe dada utakuwa tajiri na wewe baba utakuwa tajiri. Mimi nataka nyinyi mwe matajiri wakubwa sana East Africa na duniani kote. Nataka niwapatie pete ya bahati. Pete hiyo chochote utakachokitaka kitakuwa. Ni wewe tu kuiambia pete, nataka nyumba, nataka gari, nataka pesa. Mwisho wa kuomba kwa siku ni milioni 200. Mtanikumbuka?
Tutakukumbuka mzee, mbona hili ni jambo la kawaida tu mzee. Wewe usio na wasiwasi mzee.
Hapa njia panda karibu ni wapi?
Njia panda ni nyumba ya kwanza, ya pili, ya tatu, mkono wa kushoto. Njia panda ndipo ilipo.
Sawa. Sasa dada, inabidi wewe uanze kwenda njia panda. Ukishafika hapo utakutana na pete inang'aa. Chukua ile pete njoo nayo. Ila sharti namba 1, hauruhusiwi kwenda huko ukiwa na kitu chochote mfukoni. Kiwe kitu cha karatasi, iwe coin, chochote kile. Kwa hiyo toa kile ulichokuwa nacho, mpatie huyu mwenzio.
Mzee, tafadhali, kwa nini nisende mimi mzee kwanza bwana mzee? Tafadhali naomba niende mimi bwana mzee bwana.
Hautakiwi kuwa na roho hiyo, kila mtu atapata. Sawa, sio hivyo bwana. Mpatie huyu. Ladies first, tuanze na wanawake kwanza, kwa sababu mimi nataka nyinyi muwe matajiri.
Mzungumziwe sana kwenye midomo ya watu. Hesabu hizo hela zako shilingi ngapi?
200,000.
200,000. Haya sawa, 200,000. Haya, mpe hiyo pochi. Vyote mpe, vyote mpe, usiende na chochote. Huo mtandio vipi? Wote mpe, mpe, usiende na chochote. Hata hizo kacha pia mpe.
Hizi hazitoki.
Ah, hazitoki. Ah, sawa. Sasa umeshahakikisha vitu vyako vyote. Haya, basi awe nenda, kimbia. Usigeuke nyuma. Ukishafika njia panda utaona pete na ng'aa, njoo nayo, sawa? Usigeuke nyuma. Kwa hiyo bwana, mimi nataka nyinyi mwe matajiri wakubwa, mwe mabilionea. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi.
Salamu alaikum baba.
Wa alaikum salam. Vipi? Wewe ndio ya macho. Ah, hamjafunga nini?
Ndio, hatujafunga.
Au? Na matatizo gani? Umri huo msifunge nyinyi. Mtia aibu tu nyinyi watoto nyinyi. Umri huo. Au mnaumwa?
Baba, tuna maswali haya mawili tukuulize.
Eh? Umbea tena umeanza.
Swali la kwanza. Kwa sababu gani Waarabu wana msimamo sana kidini kuliko huku Tanzania? Baba anakula anaficha watoto wake wasione. Ni kweli. Watakuwa Waarabu na
Mm? Toto we, umefikia huko? Mbona mbali bila nauli? Yaani umri huu kweli Waarabu waje kila si rahisi. Anifanye vibaya mimi. Walikuwa matajiri wengi tu, marafiki zangu wakina Ifu, wakina Umwembe, wote hao wamenikosa magari, mabunda, mapesa, nimekaza rahisi rahisi nilifumuke na Waarabu wanifumue, wanifanye vibaya eh? Wanifanye vibaya hiyo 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 mie kuweza sasa siku yangu hapa leo watembelee, ishakuwa shida. Kuwatembelea tu ishakuwa shida. Ika chenji yangu hapo ikute mtume 2,000 tu. Tokeni hapa makobe nyinyi.
Baba, sawa, sisi makobe, ila wewe ndo kobe mkubwa.
Eh?
Ndiyo, mtoto wa kobe ni kobe.
Mtu karibu hapa.
Sawa kobe mwenzetu, endelea kula.
Alafu mzee, kwa nini ilifungu liko hapa tusigawane mimi na wewe tukakimbia tu? Huyu binti kamata njia panda, kwani kuna shida gani?
Acha. Hiyo sio kitu kizuri bwana. Mimi hapa nazungumzia nyinyi mwe matajiri wakubwa, bado unaita tamana hivyo vihela vidogo vidogo.
Mzee, yule si ni binti tu bwana, kwani atatufanya nini? Kama mbwai iwe mbwai tu bwana, tusambaratuke tu mzee.
Sikiliza bwana, wewe kama hutaki mimi naacha, hata utajiri wenyewe utakosa.
Ah, basi bwana mzee. Nilikuwa nakutania tu mzee bwana, nilikuwa nakuenjoy bwana, usijua mzee wangu bwana. Nilikuwa nakutania.
Akati tunataka tutafute kihalali, acha bwana. Sio kitu kizuri bwana.
Ah, basi mzee, nisamee tu.
Amna, umenikera bwana.
Ah, nisamee tu mzee, nilikuwa nakujoke.
Nimeipata.
Umeona?
Hii hapa.
Eh bwana, inawezekanaje hii?
Sikia. Mimi sibahatishi. Mimi ninachokitaka nyinyi mwe matajiri wakubwa. Si umeona mwenzio amepata pete?
Naona mzee, na macho yangu nashuhudia hii ni pete, si kitu kingine.
Hii pete.
Eh.
Nisikilize sasa. Umeona hii pete?
Eh.
Chochote unachokitaka kitakuwa. Shika pete yako mama.
Ah.
Sasa bado wewe.
Eh.
Mrudishie vitu vyake.
I say.
Mpe vitu vyake.
Kumbe inawezekana kweli.
Wewe una haraka, acha na haraka bwana, utajiri hauna haraka. Mama, hesabu hela zako, angalia kile kitu chako, kipochi chake kiko wapi?
Hii bwana, kumbe ilikuwa ni pochi. Sasa nakuchanganyikiwa mzee bwana.
Mimi nataka muwe matajiri wakubwa. Imetimia. Kila kitu chako kiko sawa. Sasa hapa ni zamu yako. Mpe kila ulichokuwa nacho huyu, na wewe uwahi kwenda njia panda. Usigeuke nyuma, toa kila kitu. Umeelewa? Mimi nataka muwe matajiri. Hizi mwendo kasi zote zinataka mmiliki nyinyi. Sawa? Wewe hutaki kumiliki kiwanda cha kutengeneza iPhone.
Nataka mzee, nataka sana mzee, nataka mimi uje maishani nishachoka.
Ndio.
Uje kuzunguka mitaani hivi mara chumba.
Sawa, sawa, wewe mpe kile kitu chako, mpe. Hesabu hela zako.
Hii hapa ni 12 tu.
12.
Baki nayo mfukoni.
Haya, na simu. Angalia vingine, yaani usiende na chochote kwa sababu Mpe.
Na kuna hii hapa nyingine simu. Hii kwa nini sibaki nayo kwa ajili ya mawasiliano kwa sababu
Nisikilize kijana. Hauruhusiwi kwenda na kitu chochote kile mfukoni. Iwe karatasi chochote kile, we mpe huyu.
Funguo je? Mzee, na buku hapa na mia
Yote hivi mpe huyu. Hesabu vitu vyako.
Kwa hapo jumla nimempa shilingi 13,000 na 800 mzee, nimempa 13,800.
Simu.
Simu mbili ndogo na tachi moja.
Sawa. Wewe fanya haraka, wahi njia panda hapo. Mimi nakusubiri.
Sawa mzee, sasa hivi nakuja.
Yaani leo unatembelea benzi.
Sasa hivi mzee.
Sawa.
Usiwaze.
Usigeuke nyuma bwana.
Sawa mzee. Sawa mzee, haina shida.
Haya.
Haya mzee.
Mama kaa hapo tumsubiri mwenzio.
Jesus! Jesus!